Ukijaribu kutazama katika upande wa confidence kwa upande wa Simba inaweza ikawa juu kwa kiasi fulani, kwa sababu hata kwa mujibu wa takwimu wanakwenda kukutana na timu ambayo imepoteza mechi zake 5
Ndio.
Za mwisho.
zilizopita.
We bwana we.
Yes, na wenyewe wameshinda michezo yao mitano pia iliyopita.
Hizo ukizijumuisha na za ligi ikiwa pia kwao au?
Yes.
Na ligi yao.
Yani hawajakaa vizuri Sfaxien.
Sure. Yeah, nafasi ya 8, mchezo 13, wameshinda 4, wamedraw 5, wamefungwa 4.
We bwana we.
Point 17 pekee wamekusanya.
Sasa mnyama anatakiwa mkandamize pale pale. Ili
Aendelee kupiga kwenye mshono.
Amalize shughuli.
ikiwezekana watimue hata na kocha mwenyewe. Na kama wanaambia muendelezo ndio huo, sidhani kama hali ikitokea wakikandamizwa pale mwalimu atasalia.
Na kwenye group lao ndo hivyo, alama ni 0.
Kwa hiyo nilisikia mwalimu alifukuza.
Walishafukuzwa, wana kocha mpya.
I'm not sure, nilisikia kama walifukuza mwalimu, sijui.
Ngoja tutafuatilia hapo, tutajua tu, hatuwezi kukwama.
Sina hakika vizuri.
Haya jamani.
Yeah, nafikiri kwa Simba nafikiri kitu ambacho cha msingi hawapaswi kukifanya ni kuangalia haya matokeo ya Sfaxien.
Kabisa.
Yaani wasiangalie kabisa haya matokeo ya Sfaxien yaliyopita. Achana na yani wenyewe waende kujiandaa, wanaenda kucheza na timu ambayo waassume tu kwenye kichwa chao timu ambayo ina matokeo mazuri. Kwa sababu ni rahisi sana kwenda uwanjani na kusema kwanza nao wamepoteza sana, confidence iko chini. Kwa hiyo si tucheze tunaweza. No, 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 no. Inawezekana watu watataka kutumia mechi yako kama ndo mechi ya kuamkia. Kwa hiyo yani unaingia uwanjani na mentality ya kwamba tunaenda kucheza kwa game plan yetu ile ile. Kama watakuwa labda dhaifu uwanjani, tutajua nini cha kufanya, lakini sio kuingia na akili ya kwamba hawa tayari wako ovyo, hawa tayari wanapata matokeo mabaya. Haya ni mashindano mengine tofauti. Inawezekana na wenyewe watataka kuamkia hapa hapa kwamba bwana, tufe na mmoja wapo, nani, Simba, Constantine ama Bravo, tumchague mmoja wapo na sisi wakufa naye.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza yani katika siku husika wakaamka vingine tofauti kabisa, wakataka yani kuwapa wenyewe game tough, na kwa sababu mliingia uwanjani mkiwa mnajua hawa wana matokeo mabaya mfululizo, basi tutawamudu tu hivyo hivyo hata kwa urahisi urahisi. Unashangaa game inaanza kuwa tough mkiwa uwanjani, and then mnashindwa sasa kureact, kurejea katika ule utaratibu ambao mliupanga kabla ya mechi. Na mi siamini kama Fadlu anaweza akaruhusu hiyo. Nafikiri kama ikitokea matokeo mengine yoyote hasi, haitokuwa ni kwa sababu ameruhusu wachezaji kuingia uwanjani na mindset ya kwamba Sfaxien wa matokeo labda mabaya hivi karibuni. Itakuwa tu ni issue zingine za kiufundi.